Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako namba 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kuna mambo ambayo yameweza kutokea hapa nchini kipindi ambapo nilikuwa kwenye giza, and thank God nimeweza kurejea, nipo buheri wa afya. Lakini yale ambayo yaliweza kunipata, Mwenyezi Mungu akikuja kuturuhusu, akitupea muda, nitawahadithia tena zaidi. Lakini kwa sasa nikope wako usikilivu mwema niweze kukupasha. Kuna mambo ambayo yameweza kutendeka hapa nchini ama yanaendelea kutendeka hapa nchini, and I'm very sure haujaweza kuyagundua. Sasa kuna mambo ambayo yameweza kufichuliwa kwamba wabunge wa Kenya Kwanza, wabunge kutoka chama cha UDA wameweza kumuabandon, wameweza kumlenga na wameweza kumtoroka Rais William Samoei Ruto na kumwacha yeye peke yake akimenyana na wananchi ambao wanamheckle. Kuna blogger wa Kenya Kwanza ambaye anaitwa Lord Abraham Mutai, kwenye mtandao wa Twitter kumeweza kuwaka mahala ambapo ameweza kuelezea mbona wabunge wa chama cha UDA haswa Kenya Kwanza wameweza kumwacha William Samoei Arap Ruto kwenye giza akijitetea yeye peke yake akikumbana na hostile crowd. Na kwenye kanda hii nataka niweze kukufichulia mengi tena zaidi, nikuelezee mbona wabunge wengi kutoka chama cha UDA, muungano wa Kenya Kwanza, wameweza kumtoroka William Ruto miezi 16 peke yake tangia alipoweza kuingia mamlakani. Take an example. Last week part 1, Rais William Ruto alikuwa upande wa western part of Kenya, lakini tukaweza kuona wabunge kama vile Didmus Barasa aliweza kumkwepa kutoka chama cha UDA. Angalia seneta kama Boni Khalwale hakuweza kuhudhuria kwenye ule mkutano. Kuna huyu mbunge wa anaitwa Bulingo ama nani, hakuweza kuhudhuria, kitu ambacho kimeweza kufanya Kenya Kwanza kuweza kuingiwa na uoga. Mbona wabunge wengi wameweza kumtoroka Rais William Samoei Arap Ruto? When was the last time you saw Nyali MP Jicho Pevu Mohamed Ali akijitokeza akimtetea Bwana Ruto? Hakuna. Kwenye hii kanda nataka nikuelezee mengi tena zaidi, kitu ambacho kimeweza kufanya wabunge wa Kenya Kwanza kumuabandon William Samoei Arap Ruto. Lakini kabla hatujaweza kuingia hapo, wacha nikupitishe kwa zile chapisho ambazo Lord Abraham Mutai ambaye ni blogger wa serikali ameweza kutundika kwenye mtandao wa Twitter. Na Twitter sasa hivi, mtazamaji wangu, mnamo tarehe 12 Februari mwaka 2024 kuna waka juu ya Abraham Mutai. Posti ya kwanza Abraham Mutai akaweza kuandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo: why is it that it's only bloggers and digital strategists who are busy explaining President Ruto's agenda to people, while most of the elected members of parliament in Kenya Kwanza are loudly silent? Where is the likes of Zaheer Jhanda? Ama ni wash wash tu but cannot talk. Unasikia mtazamaji wangu, huyu blogger wa serikali anauliza hivi, mbona bloggers pamoja na wale ambao wanasimamia maswala ya kidijitali Kenya Kwanza kama vile Dennis Itumbi, wao ndio wako serious kuweza kuwa confuse wa Kenya kwamba serikali itakuja kufanya hivi, wapee muda, ili hali wabunge wa Kenya Kwanza wameweza kujificha, wakaweza kutupea mfano kama vile Zaheer Jhanda. Chapisho la pili, with the largest number of members of parliament, Kenya Kwanza Brigade have let down the president. It's important we call them to order and tell them the truth. A few are vocal, the rest are hiding. There should be the loudest noise from them defending KK policies, but wapi? Hapa hivi mpenzi mtazamaji, huyu bloga wa Kenya Kwanza Lord Abraham Mutai anatuambia kwamba tunaelewa kule bungeni wabunge wa Kenya Kwanza ndio wengi, Na sote tunaelewa jinsi ambavyo Bwana Ruto aliweza kupata wabunge wengi, aliweza kuwa convince na kuweza kuwanunua independent MPs pamoja na kuweza kuwanunua wabunge wa Azimio la Umoja wa Kenya kama vile Sabina Chege pamoja na wengine. So anauliza, licha kwamba mrengo wa Kenya Kwanza ni wengi kule bungeni, mbona hawatetei serikali ya Bwana Ruto? Mbona wabunge hawa hawajaweza kuonekana wakijaribu kutetea zile policies ambazo Bwana Ruto ameweza kuziunda? Lord Mutai akaweza kuendelea na series zake za machapisho katika mtandao wa Twitter akisema hivi: apart from digital strategists, majority leader, few MPs, cabinet secretaries, president and the deputy president, can you point out to Kenya Kwanza MPs who have been on the forefront defending these government policies in rallies, TVs, radios, etc.? Where are all the KK elected MPs? Anasema kwamba kando na wabunge kama vile Kimani Ichung'wah ambaye ni majority leader akaweza kusema kwamba digital strategist kama vile Dennis Itumbi pamoja na wabunge wachache, wabunge tu wachache tu hivi pamoja na cabinet secretaries, rais na deputy president, wanauliza hivi, wabunge wengine wa Kenya Kwanza walienda wapi badala ya kuweza kujitokeza na kuweza kumtetea Bwana William Samoei Arap Ruto? Chapisho hizo hazikuishia hapo. Lord Abraham akaendelea kwamba it is as if most elected members of parliament of Kenya Kwanza have taken a back seat and are simply waiting until things get better so that they can return to the forefront. Why is the president defending himself in front of the hostile crowds? As president, he should not be doing that while MPs take back a seat. If there was time MPs should be on the ground is now. Anasema kwamba sasa hivi ukiweza kuangalia wabunge wengi wa Kenya Kwanza wameweza kujificha. Bwana Ruto yeye ndiye ameweza kulazimika kuweza kuwa convince wa Kenya huu tuliweza kupata banki zikiwa zimeharibika, sasa mtanipea wakati ili niweze kuunda uchumi wa Kenya. Wameweza kumwambia kwamba wewe hapana, wewe umeweza kushindwa kazi kabisa. Hadi wakati mwingine Ruto anazungumza na wananchi ambao wanampigia kelele. Abraham akaendelea hivi, the president has become his own last line of defense with several digital strategists fighting hard to explain his policies to the people. While he is fighting to explain his own agenda to the people, sometimes hostile crowds, the Kenya Kwanza members of parliament has suddenly gone missing on no action. Unanielewa mtazamaji wangu? Mambo yameweza kuchemka. Yaani anasema kwamba Bwana William Samoei Arap Ruto ameweza kubaki yeye peke yake ndiye anajieleza kuelekea kwa watu ama kuelekea kwa Wakenya. Akasema hivi bado, the big question is where are the Kenya Kwanza members of parliament and why have they left the president alone? That is the conversation. Anauliza hivi, hawa wabunge wameweza kutorokea wapi na mbona wameweza kuacha Rais William Samoei Arap Ruto akijieleza yeye peke yake kuelekea kwa Wakenya? Mambo yamechemuka Twitter. Tafadhali niruhusu nikuexplainie. Lord Abraham akaendelea bado, apart from Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, can you confidently name about 10 member of parliament ama 10 Kenya Kwanza MPs from Central Kenya who you have heard vigorously defending KK policies? Where are they? Do you know their names? Anauliza hivi, kando na Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, hebu nieleze hata wabunge 10 kutoka Mlima Kenya ambao wanapita ground kuweza kumtetea William Samoei Arap Ruto, na hebu nitajie majina yao. Mambo yamechemuka. Hakumalizia hapo, akasema hivi, you even can't find a single video clip of member of parliament from Bomet or Kericho counties conscientiously breaking down the Kenya Kwanza policies by the president to their people huko mashinani. You can't even identify these MPs by names apart from few. Kericho is largely silent. Anauliza hivi, kama mnadhani ni ukora, Hebu tuambie hata wabunge wawili watatu kutoka upande wa Rift Valley, Kericho, Bomet ambao wanapita ground kuweza kumtetea William Samoei Arap Ruto. Akasonga na kusema hivi, hata Samson Cherargei is nowhere to be seen. Anasema kwamba hata Samson Cherargei, seneta wa Nandi peke yake, ameenda into missing. Akamalizia kusema hivi bado kwenye chapisho la mwisho, mtazamaji wangu, niruhusu nikusomee, alafu niweze kukupea sababu ambazo zimefanya wabunge hawa kuweza kujificha na kuweza kumuabandon Bwana William Ruto. Yes, things are difficult, cost of living is high, the dollar is plummeting, the debt is too high, cost of fuel is high, cost of electricity is high, housing program has been halted by courts, healthcare program is jeopardy. All this while KK members of parliament have gone into hiding, waiting for the president to roam around defending his policies. Once things get better, perhaps the MPs will return to bask in the glory. Unasikia mtazamaji wangu, anawaambia kwamba Wakenya wengi, wabunge hawa wameweza kujificha kipindi ambapo cost of living iko juu, dola imeweza kupanda, madeni yameweza kuongezeka, mambo kama vile cost of fuel imeweza kuongezeka, electricity sasa hivi bei yake si nzuri, housing program wananchi wameweza kuikataa. Wabunge badala ya kuweza kumtetea Bwana Zakayo wameweza kujificha. Na ukiweza kufungua hapo ndani, mtazamaji wangu, uweze kuona Wakenya ambao wamemjibu kama huyu Jaloka akaweza kusema kwamba what are KKMP supposed to do? Join the line choir. Anamuuliza hivi Lord Abraham Mutai, unasema kwamba wabunge wengi wa Kenya Kwanza wameweza kujificha, unataka waweze kuingia waanze kujoin Bwana William Ruto kuwadanganya wananchi? And anyway, nataka nikufichulie siri ambayo imeweza kufanya wabunge hawa, most of them from Kenya Kwanza, kuweza kujificha. Siku hizi unaona Bwana William Ruto, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah na pamoja Gachagua peke yao ndio wanatembea kote nchini. Wao peke yao ndio wanapiga kelele. Lakini kabla ya hapo, kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali piga subscription, like video. Nimeweza kurejea. Nimeweza kurejea. Unanielewa? Niliweza kupatwa na tatizo hapa, lakini nimeweza kurejea. Nitawaeleza siku ambayo Mwenyezi Mungu atapenda. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Niruhusu niwaelezee haya. Lakini kivyako, unahisi ni kwa nini wabunge hawa wameweza kumtoroka Bwana William Samoei Arap Ruto? Sababu ya kwanza, sasa hivi ground. So unaona huyu Lord Abraham Mutai anauliza mbona hawa wabunge wasipite kwenye constituency zao waweze kuelezea wananchi kwamba muweze kumpea Bwana William Ruto muda aweze kutekeleza kazi. Ni kwa sababu ground sasa hivi ni hostile. Wananchi hawataki kusikiliza serikali ya Bwana Zakayo kwa sababu waliweza kumpea muda mwaka mmoja, huu ni mwaka wa pili, hajaweza kufanya kazi. Na nielewa, ground imeweza kukaa hostile. Ebu imagine kutoka Mlima Kenya sasa hivi wabunge wengi wameweza kujificha, hawataki kuzungumzia maneno ya Bwana Ruto na Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? Mambo ground yameweza kubadilika. Bwana Ruto, hata nimeweza kushangazwa mtazamaji wangu, sasa hivi anapiga piga mchezo hapa hivi mzaa mzaa kwenye online na hii mambo ya kulipa school fees through eCitizen. By the way, Bwana Ruto is joking with parents. Anazungumza eti kwamba wazazi waweze kulipa school fees through eCitizen. Mambo yale ya kuweza kuchukua school fees unalipa through banks, hapana, ameweza kukataa. What about those students? Nimeweza kukueleza mtu kama mimi sikuweza kusoma shule ambayo mzazi alikuwa anachukua pesa cash. Mzazi alikuwa anachukua sukuma, alikuwa anachukua mahindi. What about those students ambao wazazi wao wanachukua mahindi, maharagwe, sukuma kwa shule? Wao watatoa wapi karo? Si wataenda kulazimika kuacha shule? So mambo kama haya yameweza kufanya ground imeweza kukua hostile, and that's why wabunge kama hao wanaogopa kwenda mashinani, kwa sababu wataenda kuconvince wananchi eti kwamba mngojee Bwana Zakayo aweze kufanya hili, watawatusi, watawakimbiza. So sababu number 1 ambayo imeweza kufanya wabunge hawa kuweza kuabandon Bwana William Samoei Arap Ruto, it's because of the ground is hostile. Sasa hivi mtazamaji wangu, sababu ya pili ambayo imeweza kufanya wananchi hawa kuweza ama ambayo imeweza kufanya wabunge hawa kumabandon Rais William Samoei Ruto, it's because of William Samoei Arap Ruto's campaign hot air promises. Bwana Ruto promised the Kenyans once he assumed ama assume into power to lower the cost of living, to lower the cost of electricity, to lower the cost of fuel prices, to lower everything in Kenya, mtazamaji wangu, to stabilize the economy. Sasa hivi maneno yameweza kuchemka. Badala ya kuweza kufanya hayo mambo, mtazamaji wangu, ambayo nimeweza kukuelezea, kazi ni kuendelea kublame Uhuru Kenyatta. Oh, Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuiba pesa. Uhuru Kenyatta walishirikiana na Raila Odinga wakaharibu uchumi wa Kenya. So mambo haya ya fake promises ndio imeweza kufanya wabunge hawa akina Mohamed Ali, akina Zaili Sanda pamoja na wengine kujificha. Umesikia hata Samson Cherargei is nowhere to be seen. Hiyo ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu, it's because of Kenya Kwanza unfavoring policies. Angalia mtazamaji wangu, kama sasa hivi Kenya Kwanza kipindi ambapo waliweza kuingia mamlakani, waliweza kuleta ushuru ambao ni mwingi. Wameweza kuleta housing levy, wameweza kuleta hii mambo ya social health insurance fund, PAYE iliweza kuongezeka, mafuta yaliweza kuongezeka. Wananchi waliweza kuelect hawa wabunge wakawatuma kule bungeni, wakawaambia kwamba tunataka muweze kwenda kule bungeni mrahisishe maisha. Mkisikia mambo na taxes msipigie kura, mpunguze, ili hapa nchini tuweze kupata environment ya kufanya biashara. Lakini licha kwamba hawa wabunge wa Kenya Kwanza kipindi kile walikuwa wanapita pita hapa nchini kusema kwamba oh, ile bajeti ya 2023-2024 ni mbaya, licha kwamba wananchi kuwaambia kwamba wasivotie ile bajeti ya kwanza kabisa ya Bwana Ruto, walifika kule bungeni wakaipitisha, eti kwamba kwa sababu Bwana Ruto aliweza kuwatishia. So baada ya kuweza kupitisha ile bajeti, wananchi waliweza kukasirika. So hizi policies za Kenya Kwanza zimeweza kuwafanya hawa wabunge wasiende kwenye ground, kwa sababu wakienda kule kwenye ground wataulizwa ile bajeti si tuliwakataza msipitishe, mkapitisha. Ha? Hiyo ndio sababu ya tatu. Sababu ya nne, mtazamaji wangu, it's because of Kenya Kwanza failures. Kipindi cha kampeni hapo nyuma tuliweza kusikia Bwana William Ruto akiwa promise wa Kenya heaven, ambapo alikuwa analaumu Uhuru Kenyatta, analaumu Raila Odinga, analaumu serikali ya Rege, analaumu ile handshake ambayo Raila Odinga na Uhuru Kenyatta waliweza kufanya, akisema kwamba ile handshake ndio iliweza kufanya Big Four agenda hazikutimia. Sasa hivi Bwana Ruto ndiye yuko mamlakani. 16 months later he has done nothing, totally nothing. So mambo kama haya ndiyo yanachangia wabunge kutoenda kwenye ground. Mambo ya Kenya Kwanza failures. Waliweza kuambia wananchi kwamba tutaendeleza miradi ya Uhuru Kenyatta ambayo iliweza kukwamia njiani. Mlima Kenya sasa hivi miradi ambayo iliweza kuanzishwa na Uhuru Kenyatta ilikwama. Bwana Ruto venye ako hivi tangia alipoweza kuingia mamlakani, hakuna ajenda ambayo ameweza kufanya isipokuwa kurelaunch miradi ya Uhuru Kenyatta ambayo ilikuwa launched kitambo. Sababu ya tano na ya mwisho, mtazamaji wangu, it's because of dead hustler narrative. Bwana Ruto, he managed to convince Kenyans kipindi cha kampeni na kuweza kuingia kwenye kiti cha urais kwa kuweza kuambia kwamba hii serikali ni ya mama mboga, hii serikali ni ya vijana wa bodaboda, hii serikali itakuwa inawaangalia wale vijana ambao wasiojiweza waweze kuingia kwenye mamlaka, yani waweze kuteuliwa kwenye vyeo mbalimbali. Akaweza kuambia kwamba serikali yake 90% ama 50% itakuwa ni vijana wa bodaboda pamoja na mama mboga. Kwenye cabinet secretaries, wabunge ni wangapi ambao ama mawaziri ni wangapi ambao ni mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda? So hustler narrative iliweza kukufa kitambo, ilikufa kitambo. Baada ya haya mambo ya hustler narrative kuweza kukufa, mtazamaji wangu, wananchi wameweza kugundua kwamba Bwana Ruto aliweza kuwadanganya, na baada ya kuweza kuwadanganya, ili alikuwa na wadanganya aweza kujinufaisha, and that's why wameweza kuwangojelea wabunge waweze kurudi kwenye ground wawasomee. Kipindi ambapo wananchi wanaongojea wabunge warudi kwenye ground, na wabunge wa Kenya Kwanza wameweza kugundua kwamba ground sasa hivi sio kuzuri. So hautapata mbunge yeyote wa Kenya Kwanza akielekea upande wa ground akitetea Bwana William Ruto eti kwamba mpe wakati ataunda uchumi, mpe wakati atateua vijana kwenye kazi, mpe wakati ataunda nini kwenye serikali. Angalia kama sasa hivi, angalia payslip ya Wakenya, taxes ni kama zote. Mwananchi anaenda nyumbani bila hela zozote. Pesa ambazo mwananchi anapokea at the end of the month hata haziwezi zikaruhusu aweze kumlipia mtoto wake karo. So mambo kama haya yameweza kuchangia Bwana Ruto sasa hivi kwenye ground mambo ni mabaya. Ruto anazidi kumenyana na hostile ground, wabunge wakiendelea kumtoroka wakijificha. Nimekuelezea, angalia kama Didmus Barasa hakuweza kujitokeza. Hakuweza kujitokeza kabisa kipindi ambapo rais alikuwa upande wa Western. Boni Khalwale hakuweza kujitokeza, na Bulingo kutoka upande wa Kenya Kwanza hakujitokeza. And you expect sasa hawa bloggers wa Kenya Kwanza waweze kufurahi. Anyway, ni hayo mtazamaji wangu niliweza kukuandalia. Je, kulingana na wewe, what is your take? Unahisi ni kwa nini wabunge wa Kenya Kwanza wameweza kujificha? They are missing from action. They are missing from defending Bwana Ruto. And in fact, the reason as to why Bwana William Samoei Ruto wabunge wameweza kumtoroka, he is so arrogant. Si mtu ambaye ataweza kukuwa advised. The other time tuliweza kuelezwa kwamba Kenya Kwanza walikuwa na mkutano upande wa State House ambapo wabunge walijaribu kumwambia kwamba ground imeweza kubadilika, tafadhali ingekuwa ni vizuri uweze kupunguza some taxes. Aliweza kuwaambia kwamba you don't need to be famous as we speak. Sasa hivi tuongeze taxes. So Bwana Ruto si mtu wa kushauri. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr Eagle 8. Nitakuja kueleza pale ambapo nilikuwa na yale ambayo yaliweza kunipata. Bye bye.